Karibu mpenzi mtazamaji, tujikumbushe jinsi gani Mheshimiwa Rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alipopokea msiba wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hili. Ni takriban miaka 22 sasa. Hebu tujikumbushe.
Ndugu wananchi, tumepokea kwa masikitiko makubwa sana juu ya kuondokewa na mpendwa wetu, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Msiba huu umelikumba taifa letu ambao umetokea katika hospitali ya Mtakatifu Thomas nchini Uingereza alipokuwa akipatiwa matibabu. Taifa la Tanzania linaandaa vema mapokezi ya mpendwa wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hivyo ni waombe wa Tanzania tuendelee kushikamana, kuwa wamoja, wenye uzalendo na heshima zote za kumstiri mpendwa wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Najua wapo watakao teteleka wakidhani kwamba nchi hii itayumba baada ya kuondokewa na mpendwa wetu. Napenda niwahakikishieni, taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alilijenga katika misingi thabiti yenye uwazi na upendo wa hali ya juu, misingi ya kuaminika, uzalendo uliotukuka ndani na nje ya bara letu la Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tujikumbushe maneno ya Mwalimu ambayo alikuwa akiyazungumza sana, hasa katika kulihusia taifa lake.
Kuna watu wanajitamba kwa ukabila. Na wao watu wapo chungu nzima, wapo watu wapo. Na kuna wengine wanajitamba kwa udini tu, udini tu. Hatuwezi kutengeneza taifa la udini, hatuwezi hivyo. Sasa tukiutengeneza hivi ukabila, wengine tutazungumza ukabila, wengine tutazungumza udini, wengine tutazungumza, hatuwezi kuwa na taifa hivyo la kiovyo ovyo. Tukumbuke kwamba muungano ndio ulioweza kutuunganisha sisi. Tukumbuke muungano ndio ulioweza kutuunganisha sisi kwa pamoja. Hivyo. Kwa hiyo ni wasi kwamba ukiacha yote, sovereignty yetu kubwa ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ndio sovereignty kubwa yetu hiyo. Kwa hiyo hatuna budi kulinda.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi Godfrey Monyo wa ITV.
Heri tujiulize bila kudhania, mambo gani muhimu tumezingatia.